Juma.
Twende sasa kwenye, hakuna story nyingine.
Okay.
Tunakwenda sasa kutazama kabla timu ya taifa Sara, kidogo tu swala la makocha hapa. Simba unajua anatafuta kocha.
Okay.
Kocha wa Yanga naye sijui hatima yake, na ninyi Hansi huko pembeni pembeni mnapata DM na meseji za WhatsApp. Mimi hapa nasikia tu kwamba huko sasa hivi watu hawapatani, na hata watu wakisalimiana mtu anajibu anaenda.
Kuna mwingine nimeambiwa anachekea chooni. Yaani akikaa kwenye kikao hivi, kocha bwana kocha, akitoka anaenda chekea pembeni.
Yani swala tuanzie kabla kuangalia ambao wanahusishwa na Simba, swala la kocha wa Yanga linaendaje endaje huko? Hakuna shida yoyote huko? Uongozi hauna pressure yoyote huko?
Well, pressure ipo.
Okay.
Pressure ipo na kiukweli Romain Folz hayuko kwenye wakati mzuri.
Ndio.
Pressure ni kubwa kutokana na matokeo, lakini pia ukiangalia performance ya timu. Kwa hiyo inawezekana baada ya mechi moja au mechi mbili kama mambo yasipokuwa vizuri ukasikia watu wamemnyoa.
Kweli?
Of course pressure ipo, yani hiyo lazima tuwe wa kweli kutokana na vyanzo mbalimbali. So ni jambo la kusubiri kuweza kuona, lakini watu wakae wakijua kwamba pressure ipo kwa mwalimu. Na upande mwingine ulikuwa unataka
No, kabla ya upande mwingine kuna jamaa yangu yeye amenitumia hapa WhatsApp akasema, lakini Hans mwanzoni ulimuita huyu kocha kwamba ni false ball.
nilimuita.
Wakati ule kwamba mpira wake ni false ball. Na anasema sasa ameshangaa andiko lako la juzi kwamba huyu mtu sasa na wewe umuelewi, identity yake uelewi.
Iko hivi, nitawapa mfano.
Ndio.
Wakati Amorim anatoka Lisbon, kila mtu alikuwa anasema Man United wamepata kocha kwa kile ambacho alikifanya Lisbon, si ndio?
Na Kamanda Jeff alisema hapo. Ndio.
Amemfunga Manchester City sio magoli 4, performance nzuri, aliseti timu ikawa bora, Lisbon sio unbeaten na nini. Amefika United imekuwa ni test nyingine. Kila kitu kimekwenda tofauti. Leo waliosema ni kocha mzuri ndo wanaosema afanyeje, afukuzwe.
Wanamkataa.
Kuna wachezaji wengi wazuri tumewaona wanakuja hapa Bongo na wanafeli, you see. Kwa hiyo mtu kimsifia kwamba ni mzuri, akija mambo yakawa tofauti, bado unabadilika, unakuja kuleta opinion ambayo ni tofauti zaidi.
Unabadilika tu.
Kwa sababu
Na mimi niongezee kwa Hans hapo. Unajua tumekuwa tukikumbana na hayo mambo kwamba wachambuzi wanabadilika.
Ano mwanzoni mnajimaliza.
Unajua no, ngoja nikwambie kitu Juma. Una leo, unajua hii ni football, inacheza leo. Timu kama leo inacheza vizuri au kama kocha leo anafundisha vizuri tunaona, si ndio? Tutakuja kuzungumza kwamba kocha anafanya vizuri. Kesho akicheza vibaya, tutakuja kuzungumza kwamba kocha anafundisha vibaya. Haijalishi kwamba sasa, kwa sababu vitu vinabadilika Juma, yani tuendelee kusema tu kwamba kocha anafundisha vizuri wakati inaonekana kwamba kuna
Na
Tatizo lingine ni kwamba mnabadilika mapema.
mabadiliko. Sasa ndio mabadiliko yametokea.
no, iko hivi Sala.
Sasa tubadilike muda gani na mabadiliko yametokea?
Iko
Yaani kocha leo
Hamumpi hata kocha muda muone kama hicho alichokuwa anakifanya huko atakuja kukifanya hapo. Siku mbili tatu tayari mnasema kwamba hafai.
Sala. Kwa mfano Sala, ukiangalia andiko langu la juzi, mimi sikusema kocha afukuzwe. Badala yake nilisema mpaka sasa hivi sione identity yake, na Yanga haichezi kama timu.
Lakini ukawapa uongozi option, yani kama wakiamua na manake na wakimtimua ni duki na.
Umeona? Of course. Kwa sababu unajua nini?
Yaani yote ni sawa.
Unajua changamoto ni moja. Yaani Romain Folz unashindwa kumtetea kwa sababu moja. Hii Yanga hawajengi timu. Yanga wana timu. Yaani tayari timu ipo, na ukiangalia robo tatu ya wachezaji waliokuwepo misimu miwili, msimu mmoja uliopita bado wapo.
Okay.
Nitakwambia Diarra bado yupo, Mwenda yuko pale, Boka yuko pale, Baka yuko pale, Jobu yuko pale, Duke Abuya, Mudathiri Yaya basi, sijui Shehani, si ndio? Njoo muangalie Andambwile, muangalie Pacome, muangalie Max Nzengeli, muangalie Dube. Yaani ile timu ipo, hawatakiwi kustruggle.
Umesema bado
Mtu atakwambia oh, timu ina mabadiliko mengi, sijui maingizo ni mengi, mwalimu anahitaji muda sana. Timu ipo, Yanga wana timu.
Umesema bado huijui identity ya Roman. Unadhani mwalimu anaweza kutumia muda gani kujenga na kuingiza identity yake kwenye timu?
Kwa mfano, na nimeona watu wananiuliza hilo swali.
Afu.
Iko hivi. Utambulisho wa mwalimu sio kupata tu matokeo. Timu inaweza kuwa ina struggle, haipati matokeo, lakini identity ya mwalimu inaonekana. Kwa mfano, Ramovic alipoingia Yanga, timu ilikuwa ina struggle, haina fitness.
Wanadondosha alama, si ndio? Na zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Lakini wiki ya kwanza, wiki ya pili, identity ya Ramovic ilionekana. Anataka timu yake icheze vipi? Kwenye transition tunaweka pressure, tukiiba mpira hatuhitaji back pass, hatuhitaji pasi nyingi nyuma. Tunakuwa direct, zinapigwa cross, tumescore magoli. Utambulisho wa aina yake ya football kwamba ni heavy metal football ilionekana, pamoja na kwamba mwanzoni timu ilikuwa ina struggle kimatokeo. Sasa kwa Folz, hiyo identity ndo ambayo mpaka sasa hivi haionekani, haijulikani Yanga inacheza high ball, haijulikani inacheza counter attacking football, haijulikani inacheza tic tac, haijulikani inacheza hit or lose, haijulikani inacheza sijui hiyo football should be and heart, haijulikani.
Hans Mombeki. Kuna mtu hapa pia kanitumia message DM, kaniambia muulize Mombeki anakumbuka andiko lake la kwanza baada ya mechi ya Rayon dhidi ya Yanga. Unakumbuka uliandika nini kuhusiana na kocha?
Of course na sikumbuki vizuri, lakini
Sasa mimi ngoja kanielekeza hapa. Ngoja nimalizie maelezo afu
nilichoandika
Ngoja Ashrafu akukumbushe ulichoandika.
ujibu. Jamaa anasema kwamba ulisema kwamba hii Yanga mpya ya huyu kocha Folz ni Yanga ambayo kocha anataka timu yake iwe compact, mpira utembee kwa kasi, ni mpira ambao utakuwa sio ile Yanga ya kupiga pasi nyingi.
Hamna, huyo kadanganya, sikuandika hiyo.
Ukuandika hivyo.
No, sijawahi kuandika hicho kitu. Of course nilichoandika baada ya mechi ya kwanza nilisema nimejaribu kuona idea za Romain Folz, anataka timu yake icheze vipi. Anamhitaji kiungo Azizi Andambwile ku drop katikati ya masenta back wawili na kutengeneza back three ya uongo, lakini anahitaji timu yake kupiga pasi ndefu zile pinpoints kwenda pembeni, na zaidi six wake ndo anaye switch hiyo mipira.
Yeah.
Kama mnakumbuka vizuri, ndicho kitu ambacho nilifanyaje, niliandika. Then mechi ya pili tukaona mabadiliko, anataka 6 acheze kama 8, 8 acheze kama 10, yani vitu vimekuwa vinabadilika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi uelewi ni kitu gani ambacho kwa hiyo
Anataka nini?
Nakubaliana na wewe.
Sara, samahani, muda wetu unakimbia, lakini pia kuna swali nilimuuliza Hans pale baada ya kutuambia kwamba huyu kocha ni 50-50, chochote kinaweza katokea, lakini Simba pia tunataka tuende kwenye issue ya Tanzania.
Of course kwenye issue ya nimeona watu na ripoti Nabi na Yanga pia na Simba.
Na Yanga pia.
Yanga bado hajafanya mazungumzo na Nabi. Na of course naweza kuconfirm hicho kitu 100%.
Yanga hawajafanya mazuri.
Simba?
Ila Simba?
Simba na wenyewe bado. Unajua kwa sababu gani? Nabi yuko kwenye mazungumzo ya mwisho na Al Ahli Tripoli
Okay.
ya Libya na amemwekea pesa nyingi sana. Na naweza kuconfirm kwamba ujio wa Nabi Tanzania amekuja pia kumshawishi mchezaji mkubwa kuondoka naye kwenda Tripoli.
Du?
Mchezaji mkubwa ambaye anacheza ligi ya Tanzania anataka kumshawishi if possible Januari afanyeje, aondoke ajiunge na Tripoli, kwa sababu project ya Tripoli ni kubwa sana. Lakini Nabi pia hapa Tanzania ni kwao, yani tuseme ni kwa sababu ana hadi msikiti nadhani Kigamboni amejenga. Kwa hiyo ni kama nyumbani, anaweza kuja holiday
Kwa ana uwezo wa kuja. Kwa hiyo akija
aka enjoy. Taarifa ambayo ninayo kwa upande wa Simba ambayo nilipata jana, Simba walifanya mazungumzo na kocha wa Gaborone United Dimitar Pantev, miaka 49, raia wa Bulgaria.
tusijiulize sana.
Okay.
Ya kocha ambaye mechi ya kwanza hakuwepo touchline, lakini mechi ya juzi tulimuona. Na ni kocha ambaye msimu juzi alikuwa kwenye ligi ya Cameroon, aliwapa ubingwa timu ambayo alikuwa anafundisha. And then amekwenda Gaborone, msimu wake wa kwanza akiwa na Gaborone pia amewapa ubingwa wa Botswana. Hata ile timu ya Cameroon aliwapa ubingwa kwenye msimu wake wa kwanza.
Kwanza.
Kwa Simba wanaona huyu ni mtu ambaye ana kitu, na wote tumeona Gaborone pia ambalo wamefanyaje, wamecheza kwenye mechi zote mbili.
Atawafaa.
Kwa hiyo kama Simba atakuwa amefanya selection kwenye walimu ambao wamefanya nao mazungumzo, wameamua kwamba huyu ndo mwenyewe, tutakuja hapa kuambia.
Na ni kocha mzuri lakini
Anaonekana kuwa kocha mzuri ndio.
Si mmemfuatilia, anaonekana mmemfuatilia huko.
Sasa ndo maana nimetoa rekodi zake kwamba msimu wake wa kwanza akiwa Kameruni aliipa timu ubingwa, na Gaborone pia amefanyaje.
Okay.
Ameipa ubingwa kwenye msimu wake wa kwanza.
So inaonekana kwamba ni tayari ni serial winner. Ni aina kocha ambaye anajua kushinda.
Lakini watu wamemsifia sana Matola.
Lakini kitu kingine
Kwa nini wasijilipue wakamwachia Matola timu?
Mimi ngoja niwaambie, kocha mimi Sala naweza nikakupa Simba ile. Ukapanga kikosi mechi moja ukashinda. Unaweza kushinda hiyo mechi. Lakini kuna muda tunahitaji akili pana.
Afu Sara utagombana na watu.
Ambayo Matola hana.
Sasa mbona
Utagombana na watu. Sara utagombana na watu.
Atagoma.
Si Hans amesema inahitaji akili pana ambayo Matola hana.
haya jamaa, mbona maswali ya kichokozi bwana?
Yani wewe
Sio ya kichokozi kwa
Mbona maswali ya kichokozi sana?
kwanza kabla ya kugombana na watu studio hapa, utagombana na watu wa Simba kule nje.
sababu watu wamemsifu Matola, si ndio? Mimi siwezi kugombana na mtu Juma.
Kwani
Wote si tumemsifia Matola jamani. Kwa nini asipewe timu kwa
kwenye issue gani?
Kuna makocha wa sasa ngoja nikwambie kitu,
timu inavyocheza sasa hivi?
Kwenye mechi moja tu bwana, Zida na Mungu vipi bwana Sara?
si ndio? Unasikia? Ngoja nikwambie kitu. Kuna makocha ni wazuri sana wakiwa kama makocha wa muda, macaretaker.
Yeah.
Kuna makocha ni wazuri sana wakipewa timu mazima. Kuna makocha ni wazuri sana wa timu ndogo.
Timu za chini kabisa.
You understand? Kwa hicho kitu inabidi ufanyeje? Ukijue. Yaani Simba siamini kama wao ni wajinga waende kulipa billions of money kuchukua kocha wa kigeni wakati wanajua Matola anaweza kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Sisi hatumjui Matola kuliko viongozi wa Simba ambao wako naye ndani kila siku. Ukiachana na uwezo wa kuikochi team tactically, kuiandaa na nini, man management. Sisi wote hatuijui man management ya kocha zaidi ya viongozi wa Simba.
Lakini pia inawezekana hayuko tayari mwenyewe.
Kwa hiyo inawezekana uko ndani wanaona huyu mtu mbona kama hapa anapwaya. Kwa kile mbona tunachokihitaji mbona kama huyu ana. Yes, ni mzawa na nini, lakini hatufai kwa ajili ya kumkabidhi project mazima.
Yaani sio tu mzao, amekuwa muda mrefu kwenye timu.
Sasa timu ya taifa umeiona?
Nimeiona.
Jana imetangazwa timu ya taifa, Mbwana Samatta hayumo na TFF wamekuja tena na maelezo.
Ndio.
Hiyo naipenda TFF jamani.
Wamekuja ku clarify. Wamekuja kufanya clarification.
Kelvin John pia hayupo tena mara nyingine.
Hiyo inaitwa defense mechanism kwa sababu wanajua watu watauliza.
Pale TFF wamewahi.
Yani wamewahi kwa sababu wanajua watu watahoji tu kwamba mbona fulani hayupo, fulani hayupo, kwa sababu hakukuwa, unajua mimi sidhani kama kulikuwa na hiyo haja kuja kufanya clarification, kwa sababu kocha anaweza kaita wachezaji wake ambao wanaamini kwamba hawa mimi wananifaa kuelekea kwenye hiyo timu.
Haja ipo kwa sababu kama ulivyosema Watanzania watahoji, watataka kujua.
Hakuna, no.
Ni muhimu kutupa taarifa.
Yani hakuna ulazima kila mchezaji ambaye nyinyi mnamfikiria awepo akawepo, kwa sababu anayeenda na timu ni kocha, sio mashabiki au watu huko nje. Kwa kocha ndio anaangalia kwamba kwenye hii mechi ambayo tunaenda nahitaji kuwa na wachezaji fulani wanatosha kwenda kuipambania timu. Kwa hiyo nyinyi mtapokea taarifa kwa sababu tumemwamini kocha tukampeleka kuwa pale. Sio issue opinion kwamba wewe sana unamtaka mchezaji fulani, mwingine anamtaka mchezaji fulani. Kwa hiyo yeye anaangalia kwamba ni mchezaji gani anafaa kwenye timu. Kwa hiyo wangefanya hiyo selection ya wachezaji ambao wameitwa, ikatosha, akatuambia tu kwamba ni wachezaji ambao tunaenda kupambana nao. Kwa mfano kwenye hiyo clarification yao pia nimeona kwenye kitu pia kingine kimenipa taharuki mimi kama mimi.
Kitu gani?
Taharuki gani bwana?
Sijui nani. Kwa mfano wanasema kwamba kuna wachezaji hawajaitwa hapo. Sawa? Kwa sababu ya kutumika sana pengine, unanielewa? Sasa kuna mfano nikiangalia kwenye hiyo list ya wachezaji walioitwa ni Kapombe na Shabalala hawajaitwa hapo, si ndio? Pengine kwenye hiyo point kwamba wametumika sana anaweza kawa ni yao, si ndio? Lakini kuna wachezaji akina Dikijobu hapo na Baka wapo na walikuwepo kwenye michuano yote hiyo ambayo imecheza. Kwa hao nao hawajatumika.
Kwani kutumika kuna, unajua mwanzo wa kutumika?
Issue ni kwamba wote hao walikuwepo kwenye michuano yote, walimaliza ligi zao wakaitwa kwenye chani.
Inawezekana kutumika sana, watu wameanza 2013.
No.
Kwani wakina Kapombe wameitwa timu ya taifa kuanzia lini?
Juma
Kutumika na kina Diki lini?
ukiangalia hapo wanakuelezea kuhusiana na mazingira ya hivi karibuni. Kwa nafikiri hao hawajachoka. Hao sio maroboti, ukizungumza nao pia nao wanakwambia kwamba na sisi tunachoka, ni wachezaji.
Na ni maelezo mazuri lakini kwamba wametumika sana.
Unaelewa?
Imekaa sawa sawa.
No, yani hakukuwa na, kwangu mimi naona hakukuwa na haja. Yani kama mnajiamini kwamba mwalimu unajiamini kwamba nimeleta kikosi ambacho natakiwa kwenda nacho, si ndio? No need of justification kwamba unafanya clarify kwamba yani ni kama unajaribu kuridhisha watu wasihoji. Unaona? Acha watu wahoji, ita hao wachezaji ambao unaamini kwamba wanaweza kwenda kuipambania timu waende wakatuwakilishe. Unanielewa?
Lakini sidhani kama ni makosa Ashraf, kwa sababu hata timu zingine huwa zinafanya hivyo.
Yani okay, sawa. Kulikuwa na haja gani?
Mashabiki wajue, mashabiki si ndio wenye timu yao, mbona timu zingine zinafanya hivyo?
Wanafanyaje? Wewe niambie yani. Timu, kwani sisi tushaye kuona hapa timu za taifa zinaleta wachezaji, kuna wachezaji mnaamini kwamba wanatakiwa kuwepo, hawaitwi na hakuna clarification yoyote. Ni kocha.
Kelele zimekuwa nyingi, ndio maana awamu hii kocha ameamua kutoa clarification.
Kwani kelele si mnapiga mashabiki, wewe ni mwalimu?
Evans, ukitumika muda mrefu kwenye timu ya taifa unatakiwa usiitwe.
Hapana.
Sasa hilo ndo swali la uchonganishi hilo.
Haya, okay. Samatta akatumika muda gani? Kwa sababu issue ya Samatta hapo ni kwamba yeye mwenyewe ameomba.
Yeye ameomba.
Maana yake asingeomba angejumuishwa. Kaanza lini kucheza huyo?
Yeye kaomba, lakini maelezo ya TFF wapo walioachwa kwa sababu wametumika mrefu.
Kaomba kuto kwa muda mrefu, kwa muda gani?
Kwenye klabu na national team.
Ndio wewe usiniulize maswali ambayo nilishakuuliza. Nimemuuliza Evans kwamba je, ukicheza muda mrefu kwenye timu ya taifa hautakiwi kuitwa sasa umechoka.
Yeah. Hapana. Yaani unajua hichi kitu mimi nimeanza kukioji toka jana. Hii taarifa kuna namna naamini kwangu mimi haiko sawa. Sijui kwa watu wengine.
Ndio.
Kwangu mimi haiko sawa kwa sababu yani ukiniambia kuna wachezaji hawapo kwa sababu wametumika sana kwenye national team na vilabu vyao, kuna watu wapo wametoka kuitumikia national team hiyo hiyo kwenye qualification za World Cup, wametoka chani na wamekuja kwenye vilabu vyao na wanautwanga mpaka leo, na mechi ya juzi tu watu wametoka kuuma. Leo wameitwa kwenye kikosi kwamba hawa ndo hawajachoka au kuna sababu nyingine nje na hizo ambazo zimetajwa hapo. Mimi sitaki kuamini kwamba mchezaji akitumika kwenye club na national team ana hiyo sababu ya kuachwa.
Ronaldo asingeitwa au Messi kwenye national team zao.
Sidhani, kwa sababu kinachohitajika ni watu wanahitaji performance ya timu.
Performance.
Watu wanahitaji kuiona timu inaenda kucompete kwenye level ambayo hakuna mtu atakuwa na doubt nayo. Mimi najaribu kuwaza, sio kwa nia mbaya, itokee tunafungwa na Zambia alafu tunafungwa kwenye mazingira ambayo unaanza kuwaza endapo angekuwa Shaba, angekuwa Kapombe, huenda mechi isingekuwa kwenye mazingira haya. Ila sababu ni kwa sababu wametumika muda mrefu kwenye club na national team, wameamua kupumzika. Ila tuna Job na Baka wametumika pia, au labda wao wameitwa kwenye kikosi alafu kwenye mechi hawatacheza.
Hawajatumika muda mrefu sana.
Kaka, wao watu wametoka kucheza CHAN, ndo pair ya center backs ambao sisi tulikuwa nao.
Kwani chance juzi tu, kwani CHAN ni muda mrefu?
Baka na Job wameanza kucheza lini national team? Yaani wameanza kucheza lini national team?
Wamewakuta kina Kapombe na Shaba.
Juma, Messi mpaka leo anaitwa national team. Ronaldo katumika kwa muda gani? Wanaitwa national team.
Kwenye hivi vilabu si ndo wanacheza kila siku?
Yaani
Ya Kevin, anyway, ya Kevin, sababu ya Kevin anasemaje?
Lewandowski kila siku na
Kwamba yeye mambo yake ya kibali
kibali chake cha kuja huku kuna
kibali.
changamoto, kwa hiyo hawezi kutoka nje ya Denmark.
changamoto ya kufanya naye.
Amepoteza race.
Hakuna,
Ha?
Eh?
hakuna bana.
Hakuna
Ndio taarifa inavyosema Hans.
Hakuna bana.
Yaani mtu kurudi kwao eti kwenye taifa lake kuna kibali changamoto.
hamna residency ya kule.
Hakuna.
Ndio hiyo
Wanasema
Kule sio huku.
tunazungumzia.
Hebu
Ni kule.
kuna shida ya vibali huko Denmark.
basi tumsikilize
Mimi hiyo nakataa.
Kwa nini?
Hans kwa nini?
Mimi hiyo nakataa, mimi napinga.
Kwa nini?
Hiyo tu ni gelesha tu.
Kwa hiyo sababu ni nini?
Kevin
Wanajua wao wanahisi labda ni mtovu wa nidhamu na nini. Lakini kijana hawataki kumuita, huo ndo ukweli. Hawataki kumuita kijana.
au amemuita kijana naye kakataa.
Hapana, kijana yuko tayari kuitumikia timu ya taifa. Na yeye mwenyewe inawezekana haelewi.
Umefuatilia?
Hawezi kuwa nayo ego yule kwa umri wake.
Yaani haelewi kwa nini haitwi.
Lakini sasa kama resident ya pale uwezi ime expire ama imepotea, utatokaje kwenye airport ya watu kuja?
Juma, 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 huu mpira wa Tanzania una mambo mengi. Mtu anaweza kuwa yani kwamba nikiwepo mimi hutoitwa, labda kama sio mimi. Wewe una hiyo
Sara, tuandalie kikosi eh?
Sawa.
unaifanyaje? We need Kevin. Hii ni timu ya taifa. Kama kuna mambo binafsi yawekwe pembeni. We need Kevin. Tunahitaji timu yetu hapa ya taifa iperform. Tuna mchezaji ambaye anafunga week in week out, yuko kwenye form ya maisha. Leo tunazungumza Kevin, kila mechi mashabiki wa timu yake wanampigia makofi. Wanampigia makofi. Kevin anakutana na ushindani, anacheza na timu zenye ushindani, zenye quality. Timu anayocheza ni wachezaji ambao wamekulia kwenye misingi ya soka.
Anyway.
Golikipa tu ambaye anacheza kwenye timu yake ni Mjerumani yule kipa, si ndio? Alikuwa ni kipa wa zamani wa PSV. Kwa bahati mbaya alipata injury mbaya ambayo ilimkalisha nje kwa muda mrefu. Unajua yule mmiliki wa ile timu ya Kevin ni Mjerumani.
Okay.
Kwa hiyo akamvuta kijana, lakini ni top goalkeeper. Ukienda kwenye midfield wa wachezaji wenye quality. Kwa hiyo amezungukwa na wachezaji wenye quality pale. Ile unaniambia vipi haizi kuitwa huyu?
Na ni resident bwana, ameitwa permit.
Wewe hiyo ishi nayo wewe, lakini mimi sikubaliani nayo.
Haya. Tukirudi hapa Sara, tutaje kikosi na kama kuna
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.